Kanisa kwa sababu mlikuwepo mnalia, mnaomba ili tukio liwe takatifu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Basi kama ambavyo ipo katika kilele cha siku ya leo, leo tunaenda kuangazia zaidi, hasa hasa zaidi, hamna yani ile kukwepa kwepa. Saa ya kuamka imewadia. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya kuamka imewadia. Sema saa ya kuamka imewadia. Saa ya kuamka imewadia. Mwambie Yesu nifinyange niamke. Yesu niguse niamke. Maana nimelala, nimesinzia. Haleluya. Haleluya. Tunapoongelea kuhusiana na saa ya kuamka, tunaongelea kwamba wakati umeshawadia. Yaani tunapozungumza kwamba saa ya kuamka imewadia, hatuzungumzi kwamba umetoka kitandani ulipokuwa umelala nyumbani tayari umeshaamka unaanza kunyoshanyosha miguu yako. Kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, lazima wewe mwenyewe uamke kitandani katika damu na nyama, ujinyoshe kidogo, uone kwamba hapa panauma, hapa nipo sawa, ndio unaenda kusukutua mswaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachokizungumzia sasa hivi ni kuamka katika roho. Ni kuamka katika roho. Sema kuamka katika roho, sio kuamka kwa mwili. Tunaenda kuangalia Warumi 13, ndio mstari wetu ambao kukumbuka, ambao unatuongoza siku ya leo. Warumi 13:11 anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena kwa sababu tuna maiki, kama kuna mtu anakuwa anasoma ni vizuri zaidi akashika maiki ili kila mmoja aweze kusikia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 13 ule mstari wa 11, Biblia inasema, na tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea amesema ya kwamba wokovu wetu u karibu sana, lakini sasa anaendelea kusema kupitia maneno haya, akasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninasema ya kwamba Biblia inapozungumzia saa ya kuamka, inazungumzia watu tuweze kuamka, tuweze kumgeukia yule ambaye ametuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu amekuleta hapa, pumzi aliyokupatia inatakiwa sasa tuamke, maana ni wakati ambao umeshawadia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vijana tupo, na ndio maana siku ya leo tunajifundisha tuamke. Maana yake ni nini? Maana yake ni kutoka katika ule usingizi wa kiroho ambao umeweza kutulaza hata tusiweze kusikia neno la Mungu, hata tusiweze kusikia hata punje, hata usiweze yani kutazama chochote, ukaendelea kutazama ya duniani. Biblia inasema saa yaja, wakati sasa umefika, inatakiwa sasa tuende kufufua mioyo yetu, twende kufufua nafsi zetu, tukafufue roho zetu ziweze kugeuka, zimpate Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana wokovu wetu u karibu. Maana yake ni nini? Maana yake tunajua kabisa aliyekuja duniani akapigwa pale Kalvari, akamwaga damu yake, mimi na wewe tupate kukombolewa, mimi na wewe tutoke katika utumwa, kama ambavyo Musa alivyowatoa wana wa Israeli, maana walikuwa wamelala Misri, akawatoa kule awapeleke kwenye nchi ambayo wataamka watamtumikia Mungu. Ndivyo ilivyo imekujia kwako siku ya leo, kijana ambaye unasikia neno la Mungu, umelala, hutaki kusikia wokovu wa Bwana Yesu. Yafaa zaidi siku ya leo ukasimama peke yako bila kuamrishwa, bila kujazwa maneno, bila kukatishwa na kitu chochote. Unasema mimi sitaki kusinzia, nataka nigeuke katika nuru iliyo ya kweli, nataka niuendee mchana na wala sio kuendea usiku, nataka niikatae giza niendee nuru. Hivyo kama umekuja mahali hapa jasiri, hujawahi kuona nguvu za Bwana Yesu, hujawahi kuona matendo ya Bwana Yesu, yafaa siku ya leo uamke, yafaa siku ya leo utazame mbingu yako, utazame wapi umetoka na wapi unaelekea, utazame sehemu gani inatakiwa utengeneze, vitu gani inatakiwa uviache, ili uamke, ili usimame, ili utangaze habari njema. Haleluya, haleluya. Ninazungumza na kijana aliyeokoka, ninazungumza na kijana ambaye hajamjua Mungu, ninazungumza na mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajamtambua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana, yaani usiku umeendelea sana. Biblia inasema ya kwamba usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Maana yake sasa dunia imeshakwisha. Dunia hii imeshakwisha, imeshaharibika, imeshaharibika, imesinzia. Inatakiwa tuiamshe, tuende tukakiamshe kile kilicholala usingizi, kilichopotea, tukilete nyumbani mwa Bwana. Yule ambaye amekataa nuru ya wokovu, inatakiwa siku ya leo akaone kwamba ipo pumzi ya Bwana Yesu inayotetema ndani ya mwili wake, inayosema ndani ya mwili wake, inayosema katika familia yake, inayosema ndani ya ndoa yake. Ninakwambia ya kwamba hata ndoa yako iliyolala kama mauti, siku ya leo inaenda kuamka, kama utaenda kumsimamia Mungu, kama utaenda kukiri jina la Bwana Yesu, kama unaenda kusimama na Mungu wako. Haleluya, haleluya. Ninakwambia jawa ujasiri, dunia imeshakwisha sasa hivi, dunia imeshaharibika, dunia imeshatutawala. Sasa inataka kutawala na uaminifu wa Mungu. Kwa nini nataka kutawala? Kwa sababu tumelala. Yamkini wewe umelala, yamkini mimi nimelala. Wakati sasa umewadia wa kusimama na Bwana Yesu. Haleluya. Kuna vifungo mbalimbali vimekufunga huoni. Unatamani kufanya kitu kingine ambacho ni kizuri, hukioni. Unatamani kijana wa mke utengeneze mradi, huoni. Unatamani huduma yako ikue, huioni. Umelala, umelala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu waliokoka kutoka Penueli. Ninakwambia ya kwamba wakati umewadia, wakati wa kusimama na Mungu umewadia, wakati ambao si wa kulazimishana tena umefika. Ni wakati ambao ni wa kusimama peke yako, ni wakati ambao kuinusuru familia yako, wa kunusuru yale yaliyonena kipindi chenu, yaliyonena kwenye koo zenu, yaliyowekewa muhuri kwenye koo zenu, yaliyowekewa muhuri kwenye familia zenu. Sasa wakati umefika wa wewe kusimama na kwenda kufuta ule muhuri, wa kwenda kufuta muhuri wa kimaskini, muhuri ule wa kukurudisha nyuma, wa kusambaratisha ndoa yako, wa kuharibu huduma yako ya kiroho. Sasa Siku ya leo tunauharibu kabisa, tunauteketeza huyo muhuri kwa jina la Bwana Yesu, kwa jina la Mungu aliye hai, Mungu aliyesimama pale Kalvari akasema ya kwamba imekwisha, akasema sasa imekwisha. Mimi na wewe tupate kukombolewa, mimi na wewe tupate kusimama. Haleluya! Umeshikwa na dunia, umeshikwa na mambo ya dunia, umeshikwa na uchumi wa dunia, umeshikwa na ndoa yako inakuletea shida. Ninakwambia amka kijana, amka mama, amka baba,